Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa baad. Mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi chako cha Ijue Funga ya Ramadhani, hivi sasa tunaingia katika mwendelezo wa kipindi chetu hiki, ambapo kipindi cha kwanza tulizungumzia maana ya funga katika upande wa lugha na maana ya funga katika upande wa kisheria. Lakini pia kama unakumbuka vizuri, tulisema kwamba ibada hii ya funga ni nguzo ya nne katika zile nguzo tano za Kiislamu. Nguzo hii Allah Subhanahu wa Ta'ala alifaradhisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa pili tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam ahame Maka kuhamia Madina. Na tukasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika uhai wake alifunga Ramadhani 9 tu, kisha akafariki. Sasa mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji, kinachofuata sasa hivi ni mwendelezo wa kipindi chetu hiki katika sehemu ya pili, na katika sehemu ya pili tutaangazia hii hukumu ya funga ya Ramadhani, kwamba ni ibada ya lazima ama ni ibada ya khiari, na kama ibada hii ni ya lazima, ni ipi hukumu ya mtu ambaye atakayesema kuwa ibada hii ni ya khiari? Kuna kushauri na kunasihi, endelea kubaki nami hapa hapa ili uweze kupata faida zaidi. Mpenzi msikilizaji, saumu shahri Ramadhani wajibun bilkitabi wassunnati walijma. Funga ya mwezi wa Ramadhani ni wajib, ni wajib katika Qur'ani, katika sunna na katika makubaliano ya wanachuoni. Hii funga ni funga ya wajib, ni ya lazima katika Qur'ani, katika sunna na katika makubaliano ya wanachuoni. Wala hakuna tofauti katika kauli za wanachuoni katika swala hili la ulazima ya kufunga ibada hii ya Ramadhani. Qala Allahu Ta'ala fi surati al-Baqara, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, ay furidu alaykumus siyam, enyi ambao mlioamini mmefaradhishiwa nyinyi kufunga, enyi ambao mlioamini mmefaradhishiwa nyinyi kufunga. Waqala ta'ala aidan, na akasema tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, ay man adraka ramadana wa huwa muqimun lam yakhruj faqad lazimahu sawm. Tazama katika tafsiru Tabari. Au yule ambaye atakayeidiriki Ramadhani hali ya kuwa ni mkazi, si msafiri, lam yakhruj, kutoka katika mji wake, faqad lazimahu sawmu, mtu huyu imemlazimu yeye kufunga. Hizi aya za sheria wajib wa ibada hii ya kufunga. Wa min as-sunnati ahadith kathira yadhkuru ba'daha al-muallif fi hadha al-bab, na katika sunna kuna hadithi nyingi sana atazitaja baadhi ya hadithi mtunzi muallifu hadha alkitabi, mtunzi wa hiki kitabu, fi hadha albab, yani fi hadha albab, katika huu mlango wa funga. Kwa hivyo zitakuja dalili nyingi katika sunna kuonesha kwamba ibada hii ya Ramadhani ni ibada ya faradhi. Anasema Sheikh Fauzani hafidhahullah, faman ankara alfardhiyata wa qala anna siyama ikhtiyari, na yoyote atakayepinga ufaradhi wa ibada hii ya Ramadhani, ibada hii ya funga ya Ramadhani, waqala anna siyama ikhtiyariyun, na akasema kwamba ibada hii ya kufunga, huku kufunga huku ni jambo la khiari, kufunga ni jambo la khiari, yani kufunga mwezi wa Ramadhani ni jambo la khiari. Siyamu shahri Ramadhan ikhtiyari, kufunga mwezi wa Ramadhani ni jambo la khiari. Faman shaa sama wa man lam yasha fa innahu la yasum, mwenye kutaka afunge na asiyetaka afunge. Mwenye kusema hivi Sheikh Fauzani hafidhahullah anasema hadha kafirun, huyu ni kafir. Haya si maneno yangu, bali ni maneno ya ulama zetu. Sheikh Fauzani hafidhahullah anasema hadha kafirun, huyu ni kafir. Limadha, kwa nini? Limadha, kwa nini mtu huyu amekuwa ni kafiri? Liannahu mukadhibun lillah, kwa sababu mtu huyu amekuwa ni mwenye kumkadhibisha Allah, amemkadhibisha Allah. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, furidha alaykumus siyam, enyi ambao mlioamini mmefaradhishwa nyinyi kufunga. Yeye anakuja kusema siyamu shahr Ramadhani ikhtiyari, hadha kafir. Anakuja kusema kwamba funga mwezi wa Ramadhani ni khiari, huyu ni kafir kwa sababu anamkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hivyo tu, wali rasuli, na anamkadhibisha mtume wake.
Zimekuja hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikionyesha wazi kwamba ibada hii ya funga Ramadhani ni ibada ya faradhi. Lakini pia si hivyo, wal ijma' almuslimin, na anakadhibisha makubaliano ya Waislamu. Waislamu wote tunaitakidi hivyo kwamba ibada hii ya funga ni ibada ya faradhi. Kwa hiyo mwenye kusema hivyo anakuwa anakwenda kinyume na makubaliano ya Waislamu. Alisema Sheikh Fauzani hafidhahullah, amma man taraka siyama takasulan, ama mwenye kuacha kufunga katika hali ya uzembe, mwenye kuacha kufunga katika hali ya uvivu, uzembe, maa i'tirafihi biwujubihi wa fardiyatihi, pamoja na kukili kwake katika uwajibu wake yufunga Ramadhan na katika ufaradhi wake yufunga Ramadhan, fahadha la yakfur. Sheikh Fauzani hafidhahullah anasema fahadha la yakfur, huyo hakufuru, huyo bado hajakufuru, huyo wala hakufuru, hajaingia katika kufuru huyo. Walakin yu'azzaru ala tarki siyami ta'ziran, lakini akemewe katika juu ya kuacha funga, hali ya kukemewa haswa, asemwe huyu, msio mnamtazama tu mnamchekacheka, basi funga, kwa nini? Asemwe hasa, yu'azzaru, asemwe, akemewe ala tarki siyam, juu ya kuacha funga, ta'ziran. Ukiangalia hiki hii fi'l ta'ziran, ili neno yani kule kukemea hasa. Mseme, msio mnakaa mnachekacheka naye tu, mna kazi ya kukenua meno, mnatakiwa mumseme hasa kwa nini ameacha kufunga. Wayumaru biqada'i ma aftara, lakini pia aamrishwe kulipa zile siku alizofungua, amrishwe kulipa zile siku alizozifungua. Liannahu ruknun min arkani lislam, kwa sababu funga ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Sasa inakuwaje huyu anaacha kufunga kiuzembe uzembe tu hivi, alafu mnashindwa hata kumpa nasaha, mnashindwa hata kumsema? Kwa kweli sio sahihi. Lazima mtu kama huyo mumseme, mumkemee hasa. Ndio unavyotakiwa. Idha taraka siyama mutakasilan la jahida fa innahu yakunu murtakiban bikabiratin min kabairi dhunub. Sheikh Fauzan hafidhahullah anasema idha taraka siyama mutakasilan, pindi atakapoacha kufunga katika hali ya kufanya udhembe, uvivu, la jahidan, wala si katika hali ya kupinga. Hapingi kama Ramadhani sio ibada ya faradhi, hapingi, lakini hafungi kwa sababu ya udhembe wake mwenyewe na ujinga wake. Fa innahu yakunu murtakiban bikabiratin min kabairi dhunub, kwa hakika mtu huyo atakuwa amefanya dhambi kubwa katika yale madhambi makubwa. Aqidatu ahli sunna wal jamaa kwamba kuna saghairu dhunub wa kabairu dhunub. Aqida ya ahli sunna wal jamaa kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo. Hiyo ndo akida yetu sisi ahli sunna wal jamaa. Sasa mtu atakapokuwa ameacha kufunga hali ya kuwa anakiri moyoni mwake kwamba ibada ya funga ni ibada ya fardhi, lakini hafungi kwa sababu ya uvivu wake, uzembe wake, huyo mtu atakuwa amefanya dhambi kubwa katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Ndugu msikilizaji, usikose sehemu inayofuata, tutakuja kuona namna gani Mtume sallallahu anatuongoza katika ibada ya kula dako. Kama tulivyosema, tutaanzia na hadithi ya tatu, na sasa wakati wake umefika. Usiondoke, kaa karibu, hutojutia bando lako. Wallahu a'lam.